Hujambo wewe unaotufuatilia hivi sasa, ikiwa ni jioni tulivu kabisa, tumemtafuta Heavyweight Dulla. Unaweza ukampata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Heavyweight_Dulla, na kubwa hasa ni yale yanayoendelea kwa hivi sasa katika dirisha kubwa la usajili. Msimu unaofuata utakuwa ni 25 26, na kuna mchezaji hivi sasa katika mitandao ya kijamii ukipita unaona na trend sana, ama watu wakimzungumzia kwa marefu na mapana zaidi. Huyu mtu anatoka South Africa, na moja ya klabu anayotoka ni klabu ambayo inazungumzwa sana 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 linapokuja swala la michuano ya kimataifa. Naizungumzia Mamelodi Sundowns. Dulla, kuna beki anazungumzwa sana, anahusishwa na klabu ya Simba Sports, na baadhi ya tetesi zinazungumza kwamba tayari deal done. Naomba utupitishe tumfahamu mchezaji ni nani. Ni kweli hicho kinachozungumzwa, pengine labda nawe ukawa na zile za ndani ukatupasha habari, wamemalizana au bado, ana hadhi, anaweza kukidhi yale malengo na matakwa ya klabu ya Simba Sports? Waligani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko vizuri kabisa. Yeah, kwanza of course nimeona hizo taarifa. Naitwa Rushine De Reuck ambaye ni of course ana mkataba na Mamelodi Sundowns, lakini alicheza kwa mkopo kule nchini Israel. Na sasa taarifa zinamhusisha yeye kuweza kusajiliwa na Simba Sports Club. Na sio huyo tu, kuna wachezaji wengine wawili ambao pia nimeona tetesi zao zinatembea, akiwemo kiungo mshambuliaji Neo Maema mwenye miaka 29, naye akiwa anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club, pamoja na Thapelo Maseko, bwana mdogo wa miaka 21, ambaye alifanya vizuri katika michuano ya African Football League ambao Mamelodi ndo alikuwa mabingwa kwenye ile first edition, akifunga mabao mawili na ndo akawa top scorer. Na of course ni naweza nikasema hawa wawili Neo Maema pamoja, kwa sababu Neo Maema taarifa zake zinasema anahitajika kwa mkopo, Simba wanamhitaji kwa mkopo kwa sababu by the way amekuwa ni kama ingia toka sana kwenye kikosi cha Mamelodi, na watu wasichukulie poa kwa sababu Mamelodi ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana na wote ni wa daraja la juu mno. Kwa hiyo mchezaji ambaye anakaa bench Mamelodi Sundowns mara nyingi anakuwa ni mchezaji mkubwa na mzuri ambaye anaweza akaja akafanya vizuri kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo inakuonyesha tu hiyo level ya Mamelodi jinsi ilivyo ukikompea na vilabu vyetu. Kwa hawa wawili naweza nikasema kwa asilimia kubwa sana possibility ya wao kucheza Simba ni ipo, lakini kwa Thapelo Maseko ambaye ana miaka 21 huyu naweza nikasema probably inawezekana isiwe rahisi Simba kuweza kumpata kwa sababu ni nafikiri ni miezi kadhaa tu iliyopita Mamelodi Sundowns walikataa ofa kutoka Aris Limassol ya nchini Cyprus ambayo pia ameshawahi kucheza Stephane Aziz Ki miaka ya nyuma kwa ajili ya kumuuza nyota huyu, na waliamua kubaki naye kwenye kikosi na ndio inakuwa timu pekee kutoka nje ya Afrika kumhitaji, lakini wakaamua kubaki naye kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa upande wangu napata kidogo mguguziko kusema kwamba je, ni kweli anaweza akatua katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa kiasi kikubwa sana mchezaji ambaye naona ni deal done ni mchezaji ambaye ndo huyo eneo la ulinzi Rushine De Reuck ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali pale nchini South Africa, lakini klabu ambayo imemtambulisha kwenye soka la South Africa ni Maritzburg United ambao ndo walimsajili msimu wa 2017 18, na alikuwa na performance ya kawaida sana msimu wake wa kwanza, na msimu huu 2017 18, na wakumbusha watu coach Fadlu Davids ndo alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Maritzburg United, na alikuwa akitumia zaidi mfumo wa 3-5-2, na katika wale mabeki watatu wa nyuma alikuwa akiopt kwenda na Brian Onyango, kulikuwa kuna Bevan Fransman pamoja na Siyanda Xulu, ndo alikuwa wanacheza zaidi kwenye ile eneo la backline ya ile formation ya 3-5-2. Kwa hiyo jamaa alikuwa hapati namba sana katika kile kikosi, na by the way alikuwa katika michezo 30 alifanikiwa kucheza kama mechi 10 tu, na katika hizo mechi alicheza kama tuseme kama kwenye mara nyingi anatambulishwa mchezoni kwenye tactical switch, labda Fadlu tayari ashashinda, anahitaji labda kulinda ushindi na nini, ndio unakuta labda anatolewa kiungo anaingia yeye. Lakini muda mwingine pia alikuwa anapata namba katika michezo ambayo labda kuna beki ameumia, anashindwa kuendelea na mchezo, basi kuna lazimika kufanyika ile substitution ya lazima, basi naenda unakuta anatambulishwa mchezoni. Umeelewa? Nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Free State Stars msimu huu 2017 18, aliweza kuumia huyu Bevan Fransman na kama dakika 83 hivi na kushindwa kabisa kuendelea na mchezo, na ndo jamaa akaweza kutambulishwa mchezoni dakika hiyo 83 kuchukua nafasi ya Fransman na kucheza Kwa hiyo katika hiyo mechi maana tunahesabu hiyo appearance, alafu mchezo unaofuatia ilikuwa dhidi ya Chippa United. Baada ya mchezo unaofuatia huyu Fransman alikuwa bado hajarecover, kwa hiyo jamaa ndo akaanza kwenye kikosi moja kwa moja akacheza kwa dakika zote 90. Umeelewa? Na baada ya Fransman kurejea akakaa bench kama kawaida yake. Of course ikatokea tena, nitakupa mfano mwingine, ni katika mchezo dhidi ya Polokwane City pia. Aliumia huyu Brian Onyango dakika kama 64 hivi na kushindwa kuendelea na mchezo, ndo akaingia De Reuck akacheza akamalizia ule mchezo, na mchezo unaofuatia ilikuwa dhidi ya Bidvest Wits akaanza kwa sababu Brian Onyango alikuwa bado hajarecover. Kwa hiyo hapo tunazungumzia karibu appearance 4 ambazo amepata nafasi kwa sababu ya walinzi tegemezi kuweza kuumia. Na of course katika mchezo dhidi ya Bidvest Wits waliweza kupoteza kwa mabao 2-1, na mpaka wanapoteza katika michezo ambayo mabeki walikuwepo, hii Maritzburg iliweza kushinda mechi 4 mfululizo kabla ya kuja kupoteza katika mchezo ambao jamaa aliweza kuanza kwenye starting 11. Kwa walikuwa na performance ya kawaida, na mind you kuna mechi takriban 10 hakuweza kabisa kuingia kwenye match sheet. Maana hata kukaa bench ya kukaa. Na msimu huo 2017 18 ndio ulikuwa msimu bora zaidi wakimaliza nafasi ya 4. Of course nafasi 4 ndio inakuwa nafasi bora zaidi kwenye historia ya klabu ya Maritzburg United. Tukija msimu unaofuatia maana yake tunazungumzia 18 19, si ndio? Alikuwa anaonyesha performance nzuri, alianza vizuri kwa sababu safari hii alikuwa anaaminika kuanza kwenye kikosi chini ya kocha Fadlu Davids. Katika michezo 30 alicheza michezo 25. Manake hapo ukitoa mitano, manake ukiongeza mitano inakuwa yote 30. Na maana amekosekana kwenye michezo Yeah, katika hiyo michezo mitano miwili alikosekana kwa sababu ya suspension ile ya red card.
Mitano pekee.
Kwa hiyo ina maana isingekuwepo hiyo pengine angecheza hiyo. Kwa hiyo alicheza, alikuwa anaanza anaaminiwa kwenye kikosi. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba De Reuck pamoja na kwamba kuanza, lakini klabu kama klabu ilikuwa imedrop standard yake. Ilikuwa inapitia hali ngumu sana. Si unanielewa? Kwanza, jambo la kwanza, iliweza kushinda mechi moja tu katika mzunguko wote wa kwanza. Nafikiri unapata picha, mechi moja mzunguko wa kwanza wote wameshinda mechi moja. Lakini pamoja na hivyo pia walikwenda mechi 7 mfululizo wakipoteza. Umenielewa? Katika kipindi cha mwezi Disemba 2018 mpaka mwezi Februari 2019. Of course hii inakuwa ni longest run ya kupoteza mchezo toka mwaka 2015 ambako walienda mechi 8 mfululizo pasi na kushinda. Kwa hiyo inakuwa hii no the longest zaidi toka mwaka 2015. Yeye akiwa sehemu ya squad na anaunda first 11 ya kikosi. Lakini vile vile kama haitoshi walimaliza msimu wakiwa wamepoteza mechi 15. Of course mechi 15 ni mechi nyingi zaidi kuweza kupoteza. Toka walipofanya hivyo mwaka 2007 wakipoteza mechi 17, na of course walimaliza nafasi ya 15 katika ligi yenye timu 16. Si unanielewa? Waka escape relegation kwa kucheza zile playoff, wakacheza playoff wakabaki kwenye ligi. Kwa hiyo maana yake alikuwa anacheza kwenye starting 11, lakini standard ya klabu ilikuwa imedrop. Msimu wa 2019-20 ambao ndo msimu wa tatu akiwa na Maritzburg United, huyu Rushine De Reuck kwanza alikuwa pia kwenye starting 11. Safari hii kocha alikuwa ni Eric Tinkler. Fadlu alikuwa kashaenda Orlando Pirates akiwa assistant coach. Nafikiri watu wanajua hilo. Kwa hiyo Eric Tinkler akawa amepewa kijiti, na huyu De Reuck alikuwa ni mchezaji ambaye amecheza katika mechi zote za msimu akiwa na Maritzburg United, yani hakukaa bench mechi yoyote, alikuwa akiaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Na by the way mpaka anamaliza season yeye aliweza kuchaguliwa beki bora wa ligi kuu nchini South Africa. Umeelewa? Manake 2019-2020 Absa Premiership Defender of the Season. Umeelewa? Yeye ndo alikuwa na hiyo tuzo, umeelewa? Na alikuwa na performance bora sana by the way. Alikuwa na ile aerial challenges zake aliziwin kwa asilimia 69, ikiwa ndo ana rank the first, yani manake hakuna beki ambaye amechallenge mipira juu zaidi kuzidi yeye kwenye hiyo season. Lakini vile vile defensive challenges aliweza kuziwin kwa asilimia 72 pia akiwa ni the first. Umeelewa? Hakuna mchezaji au beki mwingine yoyote ambaye aliweza kuwin zaidi yake, na alisaidia timu yake kuweza kupata clean sheet 13 na kuipandisha mpaka nafasi ya 7. Maanake msimu wa nyuma yake ilimaliza nafasi ya 15, msimu unaofuatia ikapanda mpaka nafasi ya 7. Na performance hiyo by the way ndio ilimvuta sasa coach Molefi Ntseki kuweza kumwalika kuweza kuingia kwenye kikosi cha Bafana Bafana for the first time mwezi Novemba mwaka 2020. Umeelewa? Kwa ajili ya kucheza ile michuano ya AFCON qualifier dhidi ya Sao Tome.
Katika michezo yote miwili alikuwepo kwenye match sheet, ingawa alikaa kwenye bench, hakuweza kufanya appearance, lakini aliitwa, manake alikuwa debut kwenye timu ya taifa ya Bafana Bafana. Hiyo ndo for the first time, sawa. Na of course katika msimu unaofuatia ilikuwa ni 2020 21, manake 2020 2021. Hawakuanza vizuri, walianza kwa kupoteza mechi 5 mfululizo, lakini yeye aliendelea kuaminiwa kwenye kikosi na by the way alikuwa anaalikwa kwenye ile no, baadaye Mamelodi Sundowns walikuja kumsajili dirisha dogo. Dirisha dogo la msimu wa 2020 21. Yes, walimsajili dirisha dogo la 2020 21, ingawa timu yake ambayo ndo Maritzburg United ilikuwa ina struggle, lakini wao Mamelodi waliona huyu jamaa anatufaa na anaweza kuwa mchezaji ambaye atatusaidia. Of course akajumuishwa kwenye kikosi pale, akaenda kukutana na upinzani mkubwa sana kwenye eneo la ulinzi. Kulikuwa kuna Musa Lebosa, Brian Onyango ambaye by the way amecheza naye katika kikosi cha Maritzburg United, na wengine wengine wakina Rivaldo Nascimento pamoja na Mofobi Mvala, wote hao wanacheza katika eneo la beki wa kati, lakini Mwamba alienda pale na mwanzoni alianza vizuri sana na kasajiliwa mwezi Januari, mwezi Februari, mwezi Machi ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa mwezi. Nafikiri unaona jinsi gani ambavyo alianza vizuri kwenye kikosi. Alikuwa ni beki ambaye watu walikuwa na matumaini makubwa sana naye. Sio, unanielewa? Yes, mwezi Machi anapata nafasi ya kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi. Of course alichuana na Lyle Lakay pamoja na Themba Zwane pamoja na Lebohang Maboe, akawapiga chini na yeye kuweza kuichukua tuzo hiyo. Umeelewa? Yes, akawa na ile run nzuri mpaka kumaliza msimu. Msimu unaofuatia manake 2021 2022 alianza vizuri pia, baadaye alienda alikuwa anafanya vizuri sana defensively, ikiwemo ile tunaita zile tackling. Maanake kuna mchezo mmoja ambao ulifanyika August mwaka 2021. Maanake mechi ya kwanza ya msimu ilikuwa ni dhidi ya nani hawa? Ilikuwa ni dhidi ya Free, nafikiri ni kitu kama Cape Town City hivi. Aliweza kufanya ile ball saving tackle au goal saving tackle tunaita. Yani maana yake ile tackling ilikuwa kuna 90% ya Mamelodi kuweza kuconcede kwenye mechi yao ya kwanza ya msimu, lakini jamaa alifanya tackling ambayo ilienda kusaidia ile bao lisiweze kuingia, umeelewa? Na of course mechi ikaisha kwa bao 1-0. Ile mechi yeye ndo alifanya Mamelodi wasiconcede kutokana na ile tackle ambayo aliifanya. Na baada hapo akaenda mechi 10 mfululizo pasi na kuruhusu bao. Longest run kwa Mamelodi kutoruhusu bao, yeye akiwa sehemu ya wachezaji ambao wanaunda safu ya ulinzi. Of course alicheza katika takriban mechi 6 kati ya hizo 10 ambazo Mamelodi walikwenda pasi na kuruhusu bao katika zile mechi 10. Sasa hizi mechi nyingi zilifanyika mwezi Septemba kwa sababu mwezi Agosti ligi inaanza, afu unakuja mwezi Agosti, Septemba, si ndio? Yes, na of course aka win tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba. Si unanielewa? Of course hiyo tuzo inajulikana kama Hyundai Player of the Month kwa sababu inadhaminiwa na kampuni ya magari ya Hyundai. Kwa hiyo jamaa akawa amepata nafasi ya kutoa tuzo yake ya pili ya mchezaji bora wa mwezi akiwa na Mamelodi Sundowns. Baada ya kuchukua mwezi wa tatu anachukua tena mwezi wa tisa, lakini muda huo season ishapinduka. Kwa hiyo alikuwa na performance nzuri, lakini kwa bahati mbaya alikuja kusustain injury tarehe 27 Aprili 2022 ambayo ilimweka nje kwa takriban miezi miwili na kushindwa kumaliza msimu katika mechi ambazo zimebaki. Umeelewa? Hiyo ya msimu 2021 22. Msimu 2022 23 alianza vizuri pia kama kawaida yake, lakini kwa bahati mbaya akaja akasustain injury ambayo ilimfanya kukosekana kwenye mechi nyingi sana, na hiyo injury ilikuwa mbaya sana kwa sababu ilimlazimu kufanyiwa upasuaji. Umeelewa? Wa goti. Alifanyiwa upasuaji wa goti ambao ule upasuaji ulimfanya yeye kuweza kukaa nje kwa zaidi ya miezi mitatu. Injury alipata mwezi wa kwanza kama sikosei. Kwa hiyo amekaa nje zaidi ya miezi mitatu, na baada ya urejeo wake tayari kulikuwa kuna changamoto za yeye kuweza kupata namba. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo ni mchezaji wa hivyo, na msimu unaofuatia 2023 24 akawa amekosekana, yani amecheza michezo minne tu. Sasa hapo ndo career yake ikaanza kudecline. Kwa akawa amecheza michezo minne kati ya michezo yote na ya msimu ya ligi akiwa na Mamelodi Sundowns. Alafu msimu wa 2024 25 mzunguko wa kwanza amecheza baadhi ya michezo kama takriban michezo mitano kabla ya kuweza kutolewa kwa mkopo kule nchini Israel. Umeelewa? Lakini nimekupa picha kwamba huyu alikuwa ni defender ambaye alikuwa na performance nzuri kipindi fulani, lakini kwa bahati mbaya alikuja kudrop kidogo katika kiwango chake kulingana na mambo mengi ikiwemo injuries ambazo amekuwa akizipata. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama sehemu ya tahadhari kwa Simba Sports Club ambao wao wamemuona huyu mchezaji na wanaamini anaweza akalinda. Lakini kama akiwa fully fit ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa vitu vingi, kwa sababu miongoni mwa sifa za huyu defenders kwa wasauzi wengi kuwauliza ni pamoja na ile utulivu wake, composure yake anapokuwa kwenye eneo lake, jinsi ambavyo ana uwezo wa kufanya maamuzi, kupiga pasi, lakini jinsi ambavyo amekuwa aggressive kwenye kuwini mipira. Mipira hewani yuko vizuri zaidi, na nafikiri nilieleza vizuri msimu wa 2019-20, yeye ndo alikuwa the first kwa kuwini ile aerial duels pamoja na defensive challenges zote za chini anaweza kuziwin na kufanya vizuri katika eneo hilo. Lakini tu ni kwamba ni mchezaji ambaye anajitafuta kurejea kwenye ubora wake ambao amewahi kuonyesha akiwa na kikosi cha Maritzburg United, ambapo ndo aliweza kuwin mchezaji bora au defenders bora wa msimu mwaka 2019-20. Sasa Simba Sports Club wanamchukua. At the same time kuna Neo Maema. Neo Maema yeye ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni kiungo mshambuliaji ambaye amecheza takriban mechi 130 akiwa na Mamelodi Sundowns. Nafikiri unaelewa, na ametoa mataji matatu. Ukija kwa huyu beki ambaye nimemtaja, huyu Rushine De Reuck, ambaye pia nakukumbusha amewahi kucheza michuano ya World Cup qualifier. Umeelewa, mwaka 2021 kundi G, sambamba na vilabu kama Ghana, Zimbabwe na Ghana, Zimbabwe na sijui timu gani nimesahau. Na of course walienda na walikuwa na run nzuri kwa sababu katika mechi zote sita za kundi waliweza kushinda mechi 4, sare moja, wakapoteza mechi moja, na alicheza mechi zote za kundi akiwa amecheza za dakika zote 90 pasi na kufanywa substitution. Sawa. Na msimu wa 2021-22 akiwa na Mamelodi Sundowns alicheza mechi zote za makundi za CAF Champions League pamoja na robo finali ya pili dhidi ya Petro de Luanda. Nafikiri watu wanakumbuka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience akiwa na timu ya taifa, ana experience katika michuano ya Afrika, ana experience akiwa na ligi kuu ya nchini South Africa, kwa sababu pia ametoa mataji manne na Mamelodi Sundowns ya ligi kuu. Manake toka anaingia ule msimu wa 2020 21 21 22 22 23 23 24 ametoa mataji ya ligi kuu, ametoa mwaka 2022 ametoa mataji mawili ya ligi ya Cup, manake Nedbank Cup pamoja na MTN, lakini vile vile ametoa African Football League mwaka 2024. Sawa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience ya kutosha. Kwa hiyo ukija na huyu Neo Maema naye the same, ametoa mataji matatu ya ligi kuu nchini South Africa, ana taji la nini ile African Football League, amecheza mechi nyingi sana za CAF Champions League akiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns na ana magoli mawili kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo naye ni mchezaji ambaye ni mzuri. Na appearance zaidi ya 130 inakupa picha kwamba kama atasajiliwa naye ana miaka 29 kama alivyo Rushine De Reuck pia na ana miaka 29. Kwa kama watasajiliwa maana yake kuna experience inaenda kuongezeka, na hapa naweza nikasema napata picha kwamba Simba wanachokitafuta ni wachezaji ambao wanaenda kutransform matokeo kwa haraka. Au wewe unaonaje? Maana 29 29.
Naona
Maana wameamua kuchukua sasa zile mashine ambazo zinakuja kufanya kazi, yani hazina hakuna sijui yale mambo ya sijui tunapepea kidogo sijui nini.
hatusubiri ujitengeneze.
Ila mimi wanachoniuzi tu kwamba Mutale nasikia bado anaendelea kuwepo, kwa sababu nilitamani aondoke zake na Ali Salim, lakini tuachane na hayo
Tuendelee na yanayofuata.
Au unasemaje kuhusu Mutale?
Kwa Budo mimi nakuunga mkono moja kwa moja, sina la kupinga kwa Budo, ila kwa Ali Salim tumpe nafasi kwa sababu apewi pia nafasi na mwalimu, apewi nafasi pia na mwalimu Ali Salim,
Au nafasi ya nini? Nafasi ya nini? Nafasi upewi Jafe, nafasi unaitafuta. Upewe wewe nafasi yako.
yaani kwamba anachokideliver uwanja wa mazoezi akitoshelezi,
Sasa ujiuze swali. Kama yeye anatosha, kwa nini Simba wakisajili goalkeeper wa kigeni bado watasajili na goalkeeper mwingine mzawa? Na Ali Salim yupo kama goalkeeper mzawa.
lakini amedumu kwa misimu takriban sasa mitatu ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Mingi sana, mingi sikapandishwa yule amedumu misimu mingi.
No, nazungumzia timu senior team, achana na wa chini.
Kwa nini awepo? Ana zaidi ya minne bwana. Amepandishwa muda tu. Mimi Ali Salim nimeanza kumuona muda aondoke.
Aende wapi sasa?
Simba waachane naye kwa sababu anasajiliwa Yakub Suleiman, kuna Pinpin Camara, kuna
Kwa Budo mimi hata sina kipingamizi.
na Budo naye aondoke.
Budo sina kipingamizi.
Umeelewa? Walete watu wengine, wachezaji wapo kibao.
Kuna namna unajua zinauzwa mbuzi kwenye gunia, ila sasa anayenunua mzigo au anaupamba sana mali yenyewe hii kaka.
Kwa Kwa hiyo unamaanisha yule ni mbuzi
Sijasema hivyo.
kwenye gunia,
Sijamaanisha hivyo. Nimesema ni kuna namna unaweza ukauziwa mbuzi kwenye gunia.
ile sio mali kaka.
Yaani wewe umeenda Kariakoo, ulikuwa unahitaji TV ya aina fulani, ila umepigwa kopi.
Ndio.
Sasa umekuja kuweka ndani unaona TV na rangi mbili, lakini watu wanakwambia hiyo TV yenyewe
Ina rangi mbili. TV inaonyesha ukungu, picha ina ukungu, haipo HD.
HD hamna.
Sasa ndio mimi ndio maana nikasema mimi wachezaji hawa na imani nao, na kama Simba wangempata Maseko, kwa sababu Maseko bado sioni kama Mamelodi watamwachia kwa umri wake, miaka 21, kwa potential alionayo, naona kama itawawia ugumu kidogo Mamelodi kuweza kumwachia. Lakini tu kama Simba watawapata wachezaji hawa basi wanabidi pia watengenezewe mazingira. Unajua nikisema watengenezewe mazingira namaanisha waletewe pia wachezaji wengine wazuri. Lakini vile vile kuna Jonathan Sowah. Jonathan Sowah tutamzungumza huyu.
Huyu tumuweke kipolo ili kesho tuje tumuweke, kwa sababu huyu inaonekana mambo yameiva, na naona Fadlu ni mmoja ya mchezaji ambaye amevutiwa naye sana.
Huyu tutamzungumza. Huyu tayari
Utakuja kutupa detail kwa kina.
kabisa, ondoa shaka kaka.
Hilo tusiwe na wasiwasi.
Tumemaliza.
Bana, kwa leo sisi tunaweka nukta. Heavyweight Dulla, mtafute hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Asalamu alaykum.